Kuna watu wengine nakwambia hivi hawanenagi kwa lugha. Uwe unawasikiliza watu, sio kila mtu ananena kwa lugha. Shangaa kila mmoja hapo, sogelea watu mbalimbali, utaenda kugundua vitu vingine huko ndani.
Kuna watu wanadanganyaga, wananena kwa lugha, kumbe hamna. Wanaunganisha maneno. Hebu ngoja nikwambie hii lugha. Shamba la babu la katani, shamba la babu la katani, shamba la babu la katani.
Ukisikiliza vipi?
Sinafanana.
Unakuta mtu mwingine ameunganisha na yeye.
Vandara, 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 vandara.
Utajiuliza haya ni mtumishi ananena kwa lugha. Kumbe mwenzako anakuambia fanya nini? Iunganishe mara mbili mbili hapo inafananaje?
Unganisha hiyo shamba la babu la katani, shamba la babu la katani.
Unganisha vizuri.
Sasa sikiliza,
wakina mama wamekamatwa na nguvu ya giza. Nitazungumza kuanzia kesho vizuri, kwambie hicho kitu. Sasa hivi wakina mama sio jeshi kubwa la Bwana tena,
ni jeshi ambalo linatumiwa na shetani.
Nitakwambia kesho vizuri. Sikia,
usikubali kudanganyika. Yesu wako yuko mahala ulipo. Yesu wako mahala ulipokokea ndipo muujiza wako upo. Mahala ambapo upo ndio Yesu anajizuhurisha pale pale. Haijalishi ya kwamba uko kwenye nyumba.